Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba kwenye ile kesi ya familia ambayo imepata changamoto ya mtoto wao kuweza kulawitiwa, mtoto mwenye umri wa miaka 6 kuweza kulawitiwa na kudaiwa kwamba aliyefanya hivyo ni mwalimu wa huyo mtoto ambaye anaitwa Mwalimu Ima. Sasa Mange Kimambi amedai kwamba so many people failed this baby. Mbali na huyo aliyemfanyia mtoto hiko kitendo, familia pia nyumbani pia inatakiwa kutiwa ndani. Anasema wewe mtoto wa kiume wa miaka 6 anakuja nyumbani anatembea kama ana majipu makalioni, then mnaanza kumuuliza maswali ya kipuuzi na sio kumvua nguo na kumcheki. Eti mtoto atajisikia vibaya. Mtoto wa miaka 6 anajua kujisikia vibaya, na acha ajisikie vibaya tu. Anasema kwamba kuna wazazi wa ajabu sana siku hizi. Hili lilishatokea kwa binti ya ndugu yangu kipindi bado niko Bongo around mwaka 2012, ndo nakaribia kuhamia kuja Marekani. Mtoto wa kike katoka shuleni anatembea amepanua miguu. We, mimi na mama yake tulipanic, tulimvua nguo tukamlaza kitandani tukamcheki kila kona kabla ya kumuuliza swali lolote. Luckily it turned out to be nothing. Sawa kwamba mtoto alidondoka vibaya tu shuleni. We, mtoto ni mzee mwenyewe kwa uchungu, alafu nishindwe kumvua nguo na kumcheki the moment I think something is wrong. Ushauri kwa wazazi, tafadhali fundisheni watoto toka akiwa na miaka 3 mpaka 2, mfundishe kuwa akiguswa tu sehemu za siri au mtu yeyote kumvua chupi apige ukunga na kusema kwako hata kwamba hata mwambie kwamba tena mwambie hata mtu akikutishia mimi nitakulinda. Usipomfundisha mtoto ujue kwamba anajuaje ni vibaya mtu kumshika huko. Mimi dingi yangu alikuwa old school, ila baada ya huo unyama kuanza, anasema alichukua action fast. Last born wetu wa kike alifundishwa toka akiwa na miaka 4 kuwa mtu akimgusa akatae na apige kelele na aje kusema, mpaka ikawa kero huyo mtoto. Kitu kidogo tu mtoto anakuambia we usiniguse huko nitakusemea. Anasema kwamba mimi personally miaka 2 iliyopita kulitokea na skendo sehemu tulikuwa tukipeleka watoto, nilikuwa nikipeleka watoto wangu for summer camp, kuwa kuna mtoto alikuwa molested. Anasema kwamba we niliogopa, nikawakalisha wanangu chini, nikaanza kuwauliza did someone there ever do anything or touch you? Wanangu waliniangalia kama vile nimechanganyikiwa, like what are you even talking about? Nikawambia I don't care, mnione chizi, ila I have to ask you, there are evil people out there. If someone ever touches you or in any way, you have to scream and tell me immediately. Watoto walicheka na kuniambia I watch too many movies. Sasa kwamba kama nilivyoambia mwaka jana, nawaambia tena na leo, mzazi chunga makalio yako na chunga mtoto wako, period. Baada ya kuwa msema hivyo, yakaja akasema kiukweli mimi bado nawaza hawa wazazi bado sijawaelewa. 6 years kid anasema kwamba useme unaogopa kumkagua mtoto, anaonesha changes more than 3 times, huwezi hata peleka hospitalini. Anyway, anasema mimi hayanihusu bwana, kwa sababu kwamba inafikirisha sana, anaoga mwenyewe au? Huyu akaja akasema na hapo mimi pia najiuliza maswali, mtoto nani alikuwa anamwogesha? Anasema kwamba this is really heartbreaking sana tu, mtoto asimame kwamba Mungu asimamie watoto wetu mashuleni, kwa sababu kwamba hata mimi special huyu alotoa maelezo marefu wala simuelewi kabisa. Eti linasema nikimchunguza mtoto anaogopa atanichukia. Kwamba eti nikimchunguza mtoto naogopa atanichukia. Huyo mama wa mtoto nahisi kuna kitu familia yake inakijua kuhusu huyo mtoto. Kwa sababu kwamba mimi mwanaume mimi mwanangu anasema sasa kwamba okay. Yakaja akasema kwamba binti yangu ana miaka 11 ila akichubuka chubuka tu anajileta mwenyewe, mama niangalie kuna nini, sembuse miaka 6. Anasema wazazi, jengeni urafiki na watoto wenu jamani. Yakaja akasema kweli kabisa, mie ni mkali, lakini ikifika muda wa mahojiano na kuwa rafiki mkubwa sana wa mwanangu ili nipate kuwa huru, ili apate kuwa huru.
Kwa sababu kwamba wako ni kama wangu, hana wala hana wasiwasi. Kwa sababu kwamba mwenzenu mie mama yangu nikiendaga nyumbani anasema nyie bado kwangu ni watoto na tumeshavuka miaka 20. Anasema kwamba haya, huyo miaka 6 lo watu bwana. Yakaja akasema mtoto wa miaka 6 eti nikimkagua naogopa atajisikia vibaya. Sukuma ndani hiyo kitu. Yakaja akasema kwamba ila kuna watu wanatia hasira jamani. Mtoto wa miaka 6 ukimkagua like serious, humkagui like serious, check your mindset. Kwa sababu kwamba dada, issue ya malezi haina mjuzi, yani huwezi jua shetani aliwafunga vipi. Yakaja akasema kwamba haina mjuzi ila unaweza kuepuka pia, mfundishe mtoto wako kuongea. Kwa sababu kwamba umeongea ukweli aisee, hata wao pia wawajibike kwa kutokuwa na ukaribu na wa kutosha na mtoto wao. Kwa sababu kwamba hata mimi mwanangu wa kiume nimeanza kumfundisha kuhusu kushikwa makalio tangia na miaka 2, na kila akilala usiku namkagua bila yeye kujua. Na wa kike pia nafanya hivyo hivyo. Hii dunia ilipofikia sasa hivi naogopa hata mwanangu kucheza na majirani. Ila ndo hivyo, nitafanyaje tu, lazima mtoto akachangamshe ubongo, lakini naogopa sana, nasema dunia imeisha. Yeye akaja akasema hilo la kumkagua akilala ni must, na swala la kucheza kwa jirani ni big no. Akicheza shule inatosha sana. Yeye akaja akasema kwa jirani anacheza huku namwangalia kipenzi, siwezi kumwacha acheze mimi niwe ndani. Kwa sababu kwamba pia wamama kubadili watoto nepi kila mtu anaona, au kuacha mtoto anakaa uchi mbele za watu, mtoto anakuwa akizani ni kitu cha kawaida mtu yoyote kuona na kugusa sehemu zake za siri. Wamama wafundisheni watoto wenu kuwa utupu wao sio kila mtu lazima uone. Yakaja akasema hili nalo neno nimejifunza. Yakaja akasema yani hao wazazi ni zaidi ya mbuzi walivyo hayawani, wapuuzi kweli kweli, wapuuzi wa mwisho.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.